Hatimaye ile siku ambayo ilikuwa inasubiriwa sana na mashabiki wa klabu ya Simba, hatimaye ile ingwe ambayo ilikuwa itamatishe Simba Day ya 2023 katika dimba la Benjamin Mkapa imefikia tamati. Dakika 90, wekundu wa Msimbazi wameibuka na ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya wapinzani wao Power Dynamos. Magoli ya Simba yamefungwa katika vipindi vyote viwili, ikiwa katika kipindi cha kwanza walipata bao la kuongoza kutoka kwa Leandre Willy Essomba Onana, MVP kutoka Lion Sport, na akiwa ni usajili mpya ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Lakini kunako kipindi cha pili dakika ya 75, mwamba kabisa kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Fabrice Luamba Ngoma, nyota aliyechukuliwa kutoka El Hilal ya Sudani, akawaandikia wekundu wa Msimbazi bao la pili na kufanya ingwe ya dakika 90 itamatike na kufunga sherehe za wekundu wa Msimbazi kwa msimu wa 2023 kwa matokeo mazuri ya kufurahisha ambayo wamepata matokeo ya pointi, kama ni pointi basi zingekuwa ni pointi 3 na mabao mawili. Lakini kubwa zaidi ni picha mbalimbali ambazo zinamuonesha Rais Mama Samia Suluhu Hassan akiwa na viongozi, wachezaji wa klabu ya Simba, akiwa ni mwenye furaha, tabasamu kubwa. Na hivi ndivyo Simba Day ya msimu huu imetamatika. Je, nini kimekufurahisha zaidi katika Simba Day ya 15 likiwa ni tamasha lao la 15 ndani ya wekundu wa Msimbazi, na imemalizika kwa wekundu kuibuka na ushindi wa bao 2-0 katika mchezo wa kirafiki dhidi ya Power Dynamos ambao huenda ikatokea katika hatua ya raundi ya pili ya kuwania kufuzu hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika, wakakutana tena dhidi ya Power Dynamos, kwa maana mshindi wa mchezo wa awali wa Power Dynamos ndiye atakwenda kukutana na wekundu wa Msimbazi Simba Sport. Kutokana na boli la kocha mkuu Robert Oliveira, mchezo huu unaupa alama ngapi kuelekea katika michezo mingine inayofuata kwa Simba?